Okay, mtafaruku huu unaoendelea, watu wengine wanasema kwamba ikitokea labda Mbowe ameshinda chama kitagawanyika kwa sababu wengi wanaamini kupitia Lissu. Kauli hii unaichukuliaje Dudubaya?
Mbowe amesema juzi hapa kwamba kuna watu 360 wanaomba nafasi ndani ya chama. Sio, umeelewa vizuri? Wanaomba nafasi sio tu labda hata cheo cha umwenyekiti, umakamu, sio unaibu, sio nini nini, wanaomba nafasi wakati wa uchaguzi wateuliwe kugombea kupitia tiketi ya nini? Ya Chadema. Mfano mimi nimekosa nafasi, labda nataka kugombea kwetu Magu, jimbo ubunge, jimbo la Magu. Naona kabisa kwenye CCM sitapata nafasi. Ndio time yangu ya kwenda chama cha upinzani. Nikakae na viongozi kama mwenyekiti, makamu na nini, jamani, mimi uwezo wangu ni huu, kule nakubalika. Mimi Chadema alishaniambia kabisa, tulikutana Geita, wakaniambia nenda kwenu. Kina Halima Mdee wote, Esther Bulaya, nani wote, wakina Francis Mawazo wote walikuwa Geita. Kipindi cha uchaguzi walikuwa wanafanya kampeni uchaguzi wa serikali za mitaa, na ndio kipindi hicho Chadema ilichukua serikali za mitaa katika sehemu kubwa sana nchini, mpaka CCM ikashtuka. Mimi nilikuwa Geita, wakanikalisha pale hotelini niende Magu, nikamwambia mimi hizo biashara za siasa sitaki. Kwa hiyo sasa hivi mtu kakosa
Kwa waliokukalisha kikao walikuwa ni Halima Mdee,
yani Chadema yote konvoi ambaye hakuwepo ni Mbowe.
Mbowe tu ndo akuwepo pale.
Alphonse Mawazo ndio alikuwa mashina ambaye ni marehemu, alikuwa ndio ukanda wa Geita.
Mawazo. Okay.
Alikuwepo Esther Bulaya, Halima Mdee, Lissu. Yaani ilikuwa konvoi yote. Yaani wametoka Geita kwenye mkutano wakasafiri Katoro. Nikono tukarudi Geita wakalala, walikuwa wanaelekea Ushirombo kesho yake, mimi sikwenda. Kwa hiyo wakaniambia Kago, nenda kwenye jimbo lenu la Magu kaanze kule. Unajua unapotaka ubunge unaenda mapema, mara utaanzisha kaligi kampira, ushanaelewa, utaanzisha hiki, utaanzisha hiki, lakini usemi kama nataka nini. Mwisho wa siku unakuja kwa viongozi huku wakubwa sasa. Kwa hiyo jina lako ndio linapitishwa, Godfrey Tumaini William linapitishwa pale. Sasa ukikosa ile nafasi ndio utakimbilia ACT Wazalendo, utakimbilia Chadema. Yaani ni sawa na timu za mpira, mchezaji aliyetemwa Yanga, ndio maana unaona ligi ya Tanzania timu zote waga zinasubiri Yanga na Simba wamalize usajili. Sio, umeshaelewa? Ligi ya Tanzania Simba na Yanga wamalize nini?
Sajili.
Usajili. Kwa hiyo wale waliotemwa Simba na Yanga ndio hizi timu zingine zinafanya nini? Ndio zinawachukua
Yeah.
kama mabaki au masalio. Umeshaelewa vizuri? So kwenye uchaguzi na wenyewe mtu kakosa, kaona kabisa kwamba jimbo labda la Kama pale Jumanne Kishimba siwezi kupata nafasi yake, kwa mimi najiongeza naenda pale Kama kupitia Chadema, kupitia labda ACT Wazalendo. Ushanaelewa?
Kwa hapo.
Kwa hiyo Mbowe kasema kama alivyosema watu 360 wanataka hizo nafasi, sio makamu mwenyekiti, sio mwenyekiti wala ukatibu, si nafasi ya katibu wao. Ushanaelewa? Wanataka nafasi wakati wa uchaguzi mkuu. Kwa hiyo kama Lissu wakina Heche wakina Lema wakijitoa Chadema, Chadema haiwezi kufa. Nawaambia kabisa Watanzania, Chadema haiwezi kufa. Na ndio maana Lema kaongea kwamba anashangaa kina Halima Mdee wote walikubali kwenda bungeni wakakisaliti chama, lakini pati za mwenyekiti wa chama kwa maana ya Mbowe za mwisho wa mwaka ndio wanakula nao. Sasa utafanyaje pato kawalika wasaliti wa chama? Sikalalamika Lema.
Amelalamika yeye.
Yes. Kwa hiyo hawa wanasiasa hawa wako kwa ajili ya tumbo. Hawa ni njaa tumbo. Unaweza ukashangaa uchaguzi unakuja huo, wakina Halima Mdee wote wanarudi Chadema na wanaenda kugombea upande wa Chadema, kwa sababu kwenye CCM hiyo nafasi hawana. Kwa hiyo lazima uchaguzi unaokuja wale wote wa upinzani walio bungeni wote watarudi kwenye vyama vyao. Chadema itakufanya. Kuwepo akina Alphonse Mawazo ni marehemu, kina Chacha Wangwe wengi alitoka Zitto Kabwe. Zitto Kabwe alikuwa ni powerful na kila mtu Tanzania alikuwa anatamani Zitto Kabwe awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uongo? Lakini aliondoka, mbona Chadema haijakufa? Kwa hiyo swala la kusema Chadema itakufa hilo wafute. Chadema itakuwepo.
Pata kuwa na mpasuko.
Hakutakuwa na mpasuko, mwenye kuondoka ondoke tu. Hiyo mimi nasema, mimi sio Chadema, sio nini, lakini mimi nazungumzaga ninachokiona.
Okay.